Sako TV, we make it happen.
Shikamoo dada.
Maraba.
Hali gani?
Niko sawa.
Ya, nilikuwa nauliza kuhusiana, nimekuona kwa mpirani na sijui kama wewe ni shabiki wa timu gani?
Niko Manakal.
Manakali.
Yeah.
Hivi una asilimia ngapi za kufunga kwenye hii mechi?
Yeah, I think tutafunga tu maana niko najiamini.
Unajiamini kwa asilimia ngapi?
Na 100, my dear.
Una asilimia kabisa 100 za kufunga. Hivi kitu gani ambacho kinakushawishi kwamba nyie leo mtafunga?
No, unajua? What can I say? Let me remember, but najua wachezaji wetu ni wazuri sana, wanachapa kazi na wanajua.
Ila msamahani nimeingia sana huko lakini sijafahamu jina lako ni nani?
Ah, mimi ni Sandra.
Sandra.
Yeah.
Ila wewe ni mzuri, niseme dadangu wewe ni mzuri.
Thank you so much.
Yaani so nikikuangalia nini umekaa kidesign fulani kama modo hivi.
Thank you.
Niseme asante kwa muda wako.
Asante.
Kakaangu shikamoo.
Marhaba, ujambo mtoto mzuri eh?
Jambo, unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ila nimekuona upo sehemu ya mechi, kuna ile kuangalia afu kuna ile kupita. Sijui kwamba wewe hapa unashabikia timu gani au?
Mimi kwanza ni Manakali damu, kwa sababu kijiji ninachoishi naishi kijiji cha Kade.
Ndio.
Kwa hiyo nawasapoti Manakali kwa 100%. Ndio.
Hivi mechi ya leo unavyoiona, unaamini kabisa mtafunga?
Uhakika upo 95% kwa sababu tumejipanga, tupo vizuri.
Ndio.
Ndio.
Hivi ikitokea ile ndo wanasemaga mtu hakufunga kwenye mechi, yani walienda wa drone ama hakufunga tu. Hiyo kitu wewe kwa upande wako unakuwa unajisikia nini kwa kwanza, na unakuja na 100% kwamba nitafunga?
Ya mimi ni mwanaspoti, najua mpira jinsi ulivyo. Mpira una matokeo matatu: kufunga, kufungwa na kudroni. Lakini leo hamna kudroni. Na maana kwamba tukidroni tunaenda kwenye penalty. Kwa hiyo kwamba lazima mmoja awe mshindi tu. Lakini nimeipa timu yangu 95% kwamba sisi tutashinda.
Okay.
Na tukishindwa nitakubali matokeo.
Ndio.
Lakini hayo mimi ndio maono yangu na ndio mtazamo wangu.
Okay. Hivi nilienda mbali sana lakini sijafahamu jina lako ni nani, shabiki wa Manakali.
Mimi naitwa Chifu Kibenge Junior.
Chifu Kibenge Junior.
Yeah, aka wa Mwamini. Mtoto wa mama, mama alizaa. Shangazi mwanaume.
Niseme asante kwa muda wako.
Asante sana, tuko pamoja.
Okay, niseme asante kwa wewe ambaye unanifuatilia kuanzia muda huu mpaka pale ambako nitakwambia bye bye. Naomba tuendelee kunifuatilia kuanzia sasa hivi. Ila hapo kuna binti fulani nilikuwa naye lakini sikumuelewa. Hivi mambo vipi?
Safi.
Salama upo?
Upo.
Naomba usogee kwanza kidogo. Mwanamke ni kujiamini, angalia huku. Angalia huku. Haujiamini wewe?
Najiamini.
Na wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa Manakali.
Wa Manakali.
Ndio.
Hivi hapo umekuja kumshabikia nani? Kwa sababu watu ni wachezaji ni wengi.
Yaani wote tu.
Wote.
Wote.
100%.
100.
Hivi unafikiri mtapata ama mtaanguka?
Tutapanda. Tutafunga.
Mkipanda hapo mnaenda wapi?
Tunaenda finale.
Angalia kule, naona kama una nani hivi. Utapanda unafika wapi?
Finale.
Kucheza na nani?
Na Bilombe.
Kabisa una 100% utacheza na Bilombe.
Ndio.
Okay, niseme asante kwa muda.
Asante.
Kabaisa, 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 njoo mwanangu, njoo, njoo, njoo. Hapa kuna watu wengi. Hapa kuna mapiskali, sio mapaskali. Naomba, naomba, naomba. Mambo?
Poa.
Salama upo?
Upo.
Hivi kwa sababu gani mwanamke hajiamini?
Na nini anajiamini mbona sana tu.
Hivi kwa sababu gani unashindwa kujiamini?
Najiamini sana tu. Kwani kama najiamini hata kwa kusema.
Okay, hivi unaitwa nani?
Mie naitwa Martha.
Unaitwa Martha.
Ndio.
Martha, Martha.
Martha.
Okay, hivi hapa naona ukiongea unaangalia pembeni, ukiongea unaangalia pembeni,
Niangalia wapi sasa? Niangalia kule mbele.
Mtu anaangalia mic, anaangalia kule.
Angalia mic basi.
Okay. Hivi wewe hapo unakuja kushabikia timu gani?
Manakali.
Manakali.
Kama kawaida.
Naona kila mtu ni Manakali, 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 Manakali. Hivi una asilimia ngapi za kufunga?
Asilimia nyingi tu.
Kama ngapi?
Kama ngapi? Ni nyingi sana, yani siwezi kusabia.
Usihesabu.
Yaani siwezi kuhesabu lakini ni nyingi tu za kufunga. Mbona nini tena?
Martha, hivi unakuja kumshabikia na mimi naona tupo hapa uwanjani sielewi.
Kushabikia Manakali.
Sasa na wewe ambaye yuko karibu yako.
Wapi ni shemeji yangu?
Shemu kama shemu.
Shemu kama shemu yani.
Shemeji kiaje?
Shemeji mpenzi wake dadangu.
Mambo vipi?
Poa.
Salama upo?
Upo kabisa.
Hivi unaitwa nani?
Mimi naitwa Neema.
Neema. Ya Bwana. Iwe na wewe daima milele.
Amina.
Okay, hapa tunaona kuna mechi na pia hatuelewi kwamba matokeo wewe unayaonaje na pia mechi ya leo kwanza unaweza ukaidadisi vipi?
Mimi kama ninavyoona na ninavyojua mechi inavyokwenda, siwezi nikadadisi kitu na kabla tujaona mpira unaendaje au unafananaje.
Okay.
Yeah, mimi naweza sema tu, yani niwatakie wote na mimi nanili sisi wa Alliance tutafunga 100%.
100%.
Yeah.
Ila ni mitaa ya pili mwanangu, afu tunaenda kumalizia mechi.
Si dakika tu 90 ndo zinaongea.
Okay.
Kwani vipi? Bado hazijaenea.
Dakika 90 ndo zinaongea. Lakini nilikuona umekuwa umeketi pale, sikuelewa pale ulikuwa unawaza nini, ulikuwa unafanya nini wakati huku watu wanaangalia mechi.
Mimi nawaza kuhusu mpira kama unaendaje, lakini naamini tutafunga.
Utafunga. Asilimia ngapi?
100%.
Kabisa.
Yeah.
Kweli?
Yes.
Ila hapa kuna kamdada kananiangalia angalia hapa. Sijakaelewa kwanza. Kale kamdada pale ule ni nani?
Yule anaitwa mdogo wangu anaitwa Jacqueline.
KASACO TV, we make it happen.